Kweli kama ulivyosema, ukichukulia eneo hilo la maji ambalo tunalo, mchango tunaotoa ni mdogo sana. Lakini kwenye awamu hii ya pili ya serikali ya awamu ya tano imeweka msisitizo, kwa sababu tumeona kwamba katika eneo ambalo sasa hivi linaweza likatoa mchango mkubwa sana kwa sekta ya uvuvi ambalo hatujalifikia ni uvuvi wa bahari kuu. Ndio maana kwenye hotuba ya Mheshimiwa Rais ya kulifungua Bunge alisisitiza kwamba tutanunua katika kipindi hiki, serikali inatarajia kununua meli 8 za uvuvi kwenye uvuvi bahari kuu, na 4 zitakuwa Tanzania bara, 4 zitakuwa kule visiwani. Kwa hiyo tukiimarisha uvuvi wa bahari kuu, na hili kwa upande wetu sisi wa huku bara linaenda sambamba na kufufua kwa shirika letu la uvuvi Tanzania Tafico. Na hili shirika la Tafico, meli ya kwanza ukiachia hizo za Mheshimiwa Rais, tuna pesa sasa hivi ambayo tumepata, tunanunua meli yetu ya kwanza, itaanza tenda, inakuwa zabuni inatangazwa kule, tunajengea Sri Lanka. Kwa hiyo baada ya miezi mitatu hiyo zabuni tukipata mzabuni, inaanza kujengwa hiyo meli kwa muda wa miezi 8. Kwa hiyo kufikia mwezi wa Septemba, Oktoba mwakani tutakuwa na ile meli yetu ya kwanza ya shirika la uvuvi Tanzania, ukiachia hizi ambazo Mheshimiwa Rais amezinunua. Kwa hiyo tunaona kwamba kuwekeza katika uvuvi wa bahari kuu ndiko mahala ambako kuna samaki wengi, na uvuvi wa bahari kuu sio tu kwa ajili ya kuuza nje, lakini kutokana na wale samaki tutaanzisha viwanda vingi ukanda wa pwani vya kuchakata hao samaki, na ule mnyororo wa thamani, kuna watu wa mama ntilie, kuna wachuuzi, kuna wenye viwanda vya kuchakata samaki, lakini viwanda vitatoa ajira na kadhalika. Lakini pia kwenye swali lako umeongelea swala la ujenzi wa bandari ya uvuvi. Bandari ya uvuvi kwenye nchi zote ambazo zinafanya vizuri kwenye uvuvi ni kiungo muhimu sana au chanzo muhimu sana cha mapato, lakini ajira na masuala mengine katika nani yetu. Sasa mchakato ulikofikia, serikali inataka kujenga bandari ya uvuvi. Nafikiri itakamilika kabla ya awamu hii haijaisha. Hatua tulizofikia katika bandari ya uvuvi, serikali iliingia mkataba na kampuni ya Italia, mkandarasi, kwa ajili ya kutufanyia upembuzi yakinifu. Ule upembuzi yakinifu alianza na bandari 11 mbalimbali kutoka Moa mpaka kule Mtwara. Akaenda kazi kwa vigezo maalum, akawa anaziondoa, akabakia na bandari 3 ambazo ni Mbegani Bagamoyo, Kilwa Masoko, alafu na Lindi. Sasa katika bandari hizi, kwa sababu serikali haina hela ya kujenga bandari zote kwa pamoja, tunatakiwa tuchague bandari moja, alafu hiyo bandari moja sasa mkandarasi anaenda kufanyia detailed design, anafanya geophysical survey na vitu vyote na economic survey, na kutuletea kwamba ukitaka kujenga bandari, kwa mfano tukichagua kwa mfano Mbegani Bagamoyo, hizi ndio gharama. Baada ya hiyo serikali sasa inaingia. Kwa hiyo sasa hivi ndio kwanza amekabidhi hayo hizo candidate site 3 wizarani, na serikali baada ya muda tu itampa bandari ambayo imeichagua ifanyiwe hivi. Na baada ya hapo serikali itaanza mchakato sasa kutafuta pesa za kujenga bandari ya uvuvi. Lakini wakati mchakato huo unaendelea, serikali tayari iko kwenye mazungumzo na serikali ya Korea Kusini kwa ajili ya kupata fedha za kujengea bandari ya uvuvi. Mara mkandarasi atakapotupa zile gharama, tunaweza kwenda kupitia Exim Bank ya Korea kwa ajili ya ujenzi wa bandari ya uvuvi.